Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sifi. Hafi mtu, halogwi mtu, hatekwi mtu, sifi. Na hiyo naongea kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo nikaona tu badala ya kukaa kimya, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo, ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inavyotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndio nitarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi, wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Niseme kwa ufupi, niwape pole. Dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere. This is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi saizi yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote. Napenda niwashukuru sana na kuambia kwamba nitawapa update, naifanyia kazi na nimekaribia mwishoni kabisa ya nani, kwa nini na anatuma akitokea wapi. Lakini anayetuma yuko hapa Tanzania na ni yule yule ambaye anatakiwa sagwe sagwe vipande vipande na atapotea mara nyingine tena. Nataka niwashukuru sana na napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna mtu ana swali, mimi wanapenda kujibu maswali. Wako cha kufanya. Je, wakuingize kwenye maombi? Waumini wangu, hebu nasikia mseme amen. Ndio. Ulisikia kwa mfano, hebu acha nielezee kidogo. Ulisikia kwa mfano, sikiliza. Kwenye nchi hii kuna mambo yanaendelea ambayo yenye lengo baya na nchi. Kwa mfano, ulisikia Mheshimiwa Rais kwa mfano anashangaa siku moja, anasema anashangaa imekuwaje Mohamed Dewji ametekwa, amepotea, alafu Mohamed Dewji tajiri bilionea haonekani, alafu amekuja kupatikana ameachwa Serena pale, si Serena, karibu na Serena hoteli, na waliomwacha wakaacha na silaha. Wanaacha silaha za nini? Kwani wamekimbizwa na mtu? Wanaacha silaha, wanaacha gari, alafu inaishia hapo kimya mpaka leo. Kuna matukio yanayofanywa na watu, hebu sema watu. Kuna matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu kwa lengo la kudamage wa Tanzania, na hii damage ionekane kwamba ni serikali yote ya Tanzania inafanya kama mambo hayo. Sikilizeni niwaambie, sio serikali ya Tanzania inafanya mambo kama haya ya kudamage watu, kutarnish watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa ambao hawana akili timamu, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Mimi nilikuwa Marekani, nikaambiwa na mtu, bwana, mimi napenda nchi yenu, isipokuwa mambo ya utekaji, mambo ya hivi na hivi. Kuna bilionea mmoja alikuwa ametekwa, nachukia. Nikamwambia sio taifa, kuna watu individuals wenye nia hiyo ya kuharibu mambo haya. Na mimi nasema tena, lengo lake la kunionyesha mimi ninafanya vitendo hivyo vya mahusiano hajakosea. Mimi na mahusiano naweza, nikiamua naweza, na nazaa na nina watoto, na amethibitisha kwamba mimi ni mwanaume wa Kisukuma mzuri, nimekaa vizuri, isipokuwa tu sasa angeniweka mimi mwenyewe kuliko kuunganisha, unachukua mwili wa mtu unachomeka kichwa unafanya hivi. Kulikuwa na watu ambao wako hapa wamesema wacha tuelezee tekniki ya video iliyofanyika. Nikwambia hakuna haja ya kuelezea. Kwenye hatua ya awali mimi nimeelezea hayo, lakini nafikiri Nataka niwajulishe hayo kwamba nasonga mbele, na jioni ya leo nitakuwa kwenye ibada hapa nahubiri, nasonga mbele, ni mbele kwa mbele, na mwaka wa uchaguzi umekaribia, na wenyewe nipo, nipo ambaye nipo. Kwa nini? Na mimi nimetengenezwa mtu wa namna hiyo. Duniani kuna staili nyingi. Kuna staili moja ukiipiga inaregea regea namna hiyo, unanyong'onyea. Hapa hanyong'onyei mtu hapa. Hanyong'onyei mtu hapa. Hata kama ungesambaza, hata kama ungebeba watu ukawapanga pembeni pembeni, ukasema huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima. Nikiamua kujibu kipuuzi nitakwambia nimefanya kweli na wao. Sasa unasemaje? Si ukafanya na wewe mwenyewe? Swali la kipumbavu linavutia jibu la kipumbavu. Na matendo ya kipumbavu yanayodisainiwa na mtu mpumbavu, unamjibu kipumbavu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafikiri wewe ni mpumbavu mwenzake. Lakini pia Biblia inasema mjibu mpumbavu pamoja na upumbavu wake, asije akajiona yeye ni mwelevu mbele ya macho ya wengine. Mimi nataka niishie hapo. Niwashukuru sana watu wanaopenda haki, wanaochukia uonevu, wanaochukia watu wanaopotea hovyo hovyo na mambo mengine, na waliokuja kwa ajili ya kutusapoti na kupeleka ujumbe huu katika dunia yote. Nasema niishie hapo. Mungu awabariki. Asanteni sana. Kama hii longolongo haiwezi kukoma, basi Jumapili yangu hii itakuwa patachimbika hapa. Na naomba niishie hapa. Kila anayefanya jambo ana lengo analotaka kuachieve. Unapofanya kitu unategemea by product iwe nini? By product ya hili jambo ni kwamba Gwajima asiongee sasa. Tumeondolea locus legitimacy ya kuzungumza. Ndio maana nikasema mtu anayefanya hivyo anajua uchaguzi kwa mwaka kesho ataniondolea legitimacy ya kuzungumza. Huwezi kuniondolea. Hata katikati ya giza utasikia sauti yangu. Utasikia mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na palipopotoka patasawazisha, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Swali lako. Nimeripoti kwa mamlaka halali. Nimeripoti TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Nimetoa taarifa rasmi kwamba wamtafute huyu mtu. Najua hiyo originality Instagram hiyo ni ya mtu namjua. Kwa hiyo ni mtu anatumiwa kuweka pale vitu na mtu. Na wakala wa yule mtu wa originality, si mko hapa mnajua? Si mnajua? You know it. You know it, unajua? Kwa sababu hapa kuna anayeona Gwajima kaonewa hapa. Na kuna anayesema kakomeshwa. Sijakoma. Kwa taarifa yako. Sijakoma. Hulka yangu ya kutetea kweli iko pale pale. Wengine wote watanyamaza dunia hii au Tanzania hii. Mimi hapa unifungi mdomo. Hapa utafunga mdomo. Kwa sababu kwa kusudi hilo naishi. Nikinyamaza utakuwa ndio mwisho wangu. Napenda niwashukuru. Labda swali la mwisho kwa dada pale.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.